الهدى أنسي وعمري، فعزمت للرحمن أمري، وعلى خطى طه مشيت. يا نفحة القرآن فوحي، عطرا على قلبي وروحي، يا بلسما يطوي جروحي، لولا الهداية ما ارتويت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia kukutana tena leo katika siku ya Ijumaa kwa ajili ya darasa letu hili la alfajiri, na tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla ya kuzungumza chochote. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, wenye madeni Mwenyezi Mungu awalipie madeni yao, waliotangulia mbele za haki Mwenyezi Mungu ajalie makaburi yao yawe raudha min riyadhil janna, na sisi ambao tuko hai tumwombeni Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima inda al-maut insha Allah. Leo ndugu zangu Waislamu, ndio tutaanza rasmi kuzungumza sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika muongozo wake zilikuwa namna gani. Sunna ziko sampuli mbili. Kila swala unayosikia ni sunna, na jana tulizungumza tukasema sunna ni swala ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kuiwacha. Yeye Mtume aliiswali mpaka akaondoka duniani. Wakati tukizungumza tofauti ya sunna na nafila au mustahabi na tatawwu. Sunna za swala ziko sampuli mbili. Kwanza, kabla ya kuzungumza hizi sampuli mbili, sunna zenyewe zimegawanyika vigawanyo viwili. Kuna as-sunanul badaniya na kuna as-sunanu ghairul badaniya. Kuna sunna zinazohusika na mwili na kuna sunna ambazo kwamba hazihusiki na mwili. Sunna zinazohusika na mwili ni swala. Sunna ambazo kwamba hazihusiki na mwili yategemea. Kwa mfano kama zaka. Zaka haiitwi ni sunna inayohusika na mwili, bali zaka ni sunna, au zaka hatusemi kwamba ni ibada inayohusika na mwili. Zaka twasema ni ibada inayohusika na mali. Lakini swala, swaumu, hija, hizi ni ibada za husika na mwili. Kwa hivyo ibada, kuna al-ibadatul badaniya, sio as-sunanul badaniya. Kuna al-ibadatul badaniya na kuna al-ibadatu ghairul badaniya. Kuna ibada za mwili na kuna ibada ambazo kwamba si za mwili.
Kisha hizi sunna tunazozizungumza tumesema zimegawanyika mara mbili. Kuna sunna ambazo ni vizuri ziswaliwe kwa njia ya jamaa, na kuna sunna ambazo haziswaliwi kwa njia ya jamaa, lakini lau zitaswaliwa kwa njia ya jamaa pia hakuna ubaya. Sunna ambazo ni bora ziswaliwe kwa njia ya jamaa ni kama swala ya Idi. Swala ya Idi ni sunna, lakini ni bora ikiswaliwa kwa njia ya jamaa. Jua likishikwa, ile swala tunaloiswali ni sunna, lakini ni bora iswaliwe kwa njia ya jamaa. Ikiwa hakuna mvua, tukiinua mikono kumwomba Mwenyezi Mungu atuletee mvua, ile swala ni sunna, lakini ni bora iswaliwe kwa njia ya jamaa na ibada nyinginezo. Lakini katika ibada zote ambazo tumesema zaswaliwa kwa jamaa, katika sunna zote ambazo tumesema zaswaliwa kwa jamaa katika muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kwamba hizo ibada zenyewe zitafautiana katika ubora. Zitafautiana katika ubora. Kwa mfano, swala ya Idi katika sunna za jamaa, swala ya Idi ni bora kuliko swala ya kushikwa jua na swala ya kuomba mvua, kwa sababu swala ya Idi wenyewe wanasema kidogo ifanane na swala ya faradhi. Kisha ya pili katika ubora, Al-Imamu Shirazi katika Muhadhabi yasema ya pili katika ubora ni swala ya kushikwa jua au kushikwa mwezi. Ya tatu katika ubora akasema ni swala ya kuomba mvua. Na hizi zote ni ibada ambazo ikiwa katika mwongozo wetu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zitatufikia, tutakuwa tukizizungumza kwa urefu. Ama sunna ambazo haziswaliwi kwa jamaa, lakini lao zitaswaliwa kwa jamaa hakuna ubaya, nazo zimegawanyika mara mbili. Kuna zile ambazo zaitwa ratiba kwa Kiarabu na kuna zile ambazo zaitwa ghairu ratiba. Ratiba ni zile sunna zinazofuatia swala za faradhi, ni zile ambazo sisi twaziita kablia na baadia. Utamsikia mtu akuuliza, ustadhi, adhuhuri na kablia, ustadhi, je alasiri na baadia, je magharibi na ina baadia. Zile tunazoziita kablia na baadia katika fiqhi zaitwa rawatib. Rawatib maana yake kwa Kiswahili ni swala zinazofuatia faradhi, imma zafuatia zaswaliwa kabla ndio kuswaliwe faradhi, au kwa swaliwa faradhi ndio ziswaliwe hizo sunna. Kisha kuna ambazo kwamba ni ghairu rawatib. Kuna sunna ambazo kwamba hazifuatii swala za faradhi kama witri, na tutakuja kuizungumza insha Allah kesho kwa urefu, kwa sababu witri na mambo mengi. Lakini kwa mfano kama swala ya witri, swala ya witri haihesabiwi ni katika rawatib. Sasa hizi ambazo kwamba ni rawatib, ndugu zangu, tutazungumza ibada sunna. Kwa hivyo nitapenda tusikizane kwa makini. Hizi sunna ambazo kwamba ni rawatib, kablia na baadia, waweza ukaswali kidogo, waweza ukaswali kwa ukamilifu. Yaani waweza ukapunguza na waweza ukaswali kwa ukamilifu. Na ndiyo mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ukiziswali kidogo utaswali rakaa 10. Ukiziswali kiukamilifu utaswali rakaa 18 katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad. Hizi swala za sunna. Tuanze na zile ambazo kwamba ni upungufu. Nikisema upungufu twaziita adna al-kamal. Yani mimi mathalan ni mtu nina kazi, mathalan ni mtu nina gari ya watu, napeleka matatu.
Na nimekuja nimeweka gari, nataka niswali au huku nataka niswali na huku nataka nisizikose sunna, lakini na vile vile nataka niingie kibaruani nipate riziki yangu, ambapo na ile kazi pia nayo ni ibada. Mimi nataka nisizikose sunna za Bwana Mtume Muhammad, lakini nimeandikwa dukani kwa mtu mwenyewe, hunipa takriban robo saa, akanambia nenda uswali urudi wapi? Dukani. Ili nisizikose sunna za Bwana Mtume Muhammad, basi nifanye bidii 10 hizi nisizikose. 10 ni namna gani? Na katika hizo 10 witiri haimo. Nimeambia witiri tutaizungumza kesho kwa urefu. Katika hizo 10 jaribu kabla ya swala ya dhuhuri kwanza uswali rakaa 2, na baada ya kuswali ya dhuhuri uswali tena rakaa ngapi? 2. Magharibi, baada ya kuswali magharibi, sio kabla, baada ya kuswali magharibi hakikisha umepata rakaa ngapi? 2. Zimekuwa ni 6 hizo. Kisha ukimaliza kuswali swala ya Isha hakikisha umepata rakaa 2, zimekuwa ni 8. Alfajiri, kabla ya kuswali salatu alfajiri hakikisha umepata rakaa ngapi? 2. Hizi ni 10. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akifuza na ibada kama hizi, wakati mwingine akiswali 10, wakati mwingine akiswali 18. Hizi 10 ambazo kwamba nimezitaja, 2 kabla ya dhuhuri, 2 baada ya dhuhuri, 2 baada ya magharibi, 2 baada ya isha, 2 kabla ya alfajiri, zimepokewa na hadithi katika hadithi ya Abdullah ibn Umar aliposema katika mwongozo wa Mtume asema, sallaitu ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, niliswali pamoja na Mtume kabla dhuhuri sajdatain. Asema kabla ya dhuhuri niliswali na Mtume rakaa 2, wa baadaha sajdatain, na baada ya dhuhuri Mtume akaswali tena rakaa ngapi? 2. Wa baada al-maghribi sajdatain, baada ya magharibi akaswali rakaa 2. Wa baada al-ishai sajdatain, baada ya isha akaswali rakaa ngapi? 2. Hizi zimekuwa ni 8, zimo katika hadithi ya Abdullah ibn Umar. Hizi mbili za alfajiri tumezipata wapi? Tumezipata katika hadithi ya Hafsa binti Umar. Hafsa binti Umar amemwambia ndugu yake Abdullah ibn Umar, amwambia kana sallallahu alayhi wasallam yusalli sajdataini khafifataini idha tala'a alfajr. Mama Hafsa ambaye ni mke wa Mtume amwambia ndugu yake Abdullah ibn Umar, amwambia alfajiri ikiingia Mtume alikuwa akiswali rakaa ngapi? Rakaa 2 kabla ya kuswalisha watu. Kwa hivyo jumla zimekuwa ni rakaa 10. Tumesema hizi rakaa 10 kwetu sisi mathalan ni mtu ambaye ameona ameshikika na mambo mengi, basi katika muongozo wa Mtume asizikose hizi rakaa 10. Kwa yule ambaye aona ana nafasi ya kutosha, aweza akaziswali kwa ukamilifu na akaufuata muongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi tumesema ukamilifu ni rakaa ngapi? 18, witri iko nje. 18 zenyewe ni aswali rakaa 2 kabla ya alfajiri na aswali rakaa 2 baada almaghribi, zimekuwa ni 4, na aswali rakaa 2 baada al-ishai, zimekuwa 6. Hizi zimo katika hadithi ya Abdullah ibn Umar ambayo kwamba tumeitanguliza. Nyingine ni aswali rakaa 4 kabla ya dhuhuri, zimekuwa ni 10. Aswali rakaa 4 baada ya dhuhuri, zimekuwa ni ngapi? Ni 14. Na hizi zimo katika hadithi ya Ummu Habiba radhiyallahu ta'ala anha, ambayo asema Mtume amesema, man hafadha ala arba'i raka'atin qabla adh-dhuhri wa arba'in ba'daha haruma ala an-nar. Mtume asema yoyote atakayeswali rakaa 4 kabla ya dhuhuri na rakaa 4 baada ya dhuhuri, basi Mwenyezi Mungu atamharamisha kuingia motoni. Tumefika rakaa 14, kisha aswali rakaa 4 kabla ya alasiri. Hizi rakaa 4 kabla ya alasiri ziko katika hadithi ya Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu wa karramallahu wajha, kwamba Mtume asema kwamba Mtume kana yusalli qabla al-asri arba'an, Mtume alikuwa akiswali kabla ya alasiri rakaa ngapi? Rakaa 4. Hizi ni 18. Kwa hiyo mtu akitaka muongozo wa Bwana Mtume kikamilifu katika masala ya sunna namna hii, aswali rakaa 2 kabla alfajri, aswali rakaa 4 kabla ya adhuhuri, na aswali rakaa 4 baada adhuhuri, aswali rakaa 4 kabla alasri, aswali rakaa 4 baada almaghribi, na aswali rakaa 2 baada almaghribi, na aswali rakaa 2 baada alisha. Atakuwa ameupata ule muongozo mkamilifu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini katika muongozo wa Mtume, katika hizi sunna ambazo tumesema ni nne nne, katika baadhi ya hadithi zimepokewa hivi. Kwa mfano, tumesema ukamilifu adhuhuri ni 4 kabla ya dhuhuri, kisha uswali ya dhuhuri, kisha uswali 4 baada ya dhuhuri. Katika baadhi ya hadithi kumepokewa kwamba Mtume Muhammad alikuwa akiswali nyumbani kwake 2, kisha akija msikitini akiswali ngapi? 2, akiswali adhuhuri. Kisha Mtume huswali 2 msikitini, kisha na akiingia nyumbani huswali ngapi tena? 2. Yani na ile nyumba pia nayo isikose ile ibada ya sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna hadithi nyingine zimekuja kwamba zote 4 alikuwa akiziswali wapi? Msikitini. Lakini namna ya kuziswali hizi 4, hauziswali kwa salamu moja kama dhuhuri na alasiri na ishai. Wazigawanya, rakaa 2 wapiga salamu, kisha wasimama tena waswali rakaa 2 wapiga salamu. Ndiyo hadithi ya Sayyidina Ali ilivyozungumza kwamba Mtume wa annahu kana yafsilu baina kulli rak'ataini bitaslim, alikuwa katika kila rakaa 2 alikuwa akipiga salamu. Ni mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo tumezijua kablia na baadia, tumejua adna alkamali, udhuni kidogo zenye kupungua, na tumejua ile ukamilifu wenyewe ambao kwamba huwa ni rakaa ngapi. Adna alkamali tumesema ni rakaa 10, na ile ukamilifu wenyewe tumesema ni rakaa 18. Lakini miongoni mwa muongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ni rakaa 2 kila kunapoadhiniwa kabla ya kukimiwa. Mtume Muhammad yasema baina kulli adhanaini salatun, katika muongozo wa Mtume, kila kukiadhiniwa wakati watu wangoja kukimiwa, wewe swali rakaa ngapi? Swali rakaa 2. Ni katika muongozo wa Bwana Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi, na hadithi imo katika Bukhari na Muslim. Kisha Mtume mwisho amemalizia akasema liman yashau, lakini kwa anayetaka. Ndiyo kila baada ya rakaa, kila baada ya adhana kabla ya iqama aswali rakaa 2. Kuna Ijumaa. Je, Ijumaa swala yake iko namna gani? Al-Imam an-Nawawi katika Majmui asema swala ya Ijumaa ni kama swala ya dhuhuri. Vipi? Adna al-kamali, lau wataka kuchukua duni ni uswali rakaa 2 kabla na rakaa 2 baada ya Ijumaa. Lau wataka kwa ukamilifu ni uswali rakaa 4 kabla ya Ijumaa na uswali rakaa 4 baada ya Ijumaa, katikati ziwe ni rakaa 2. Hayo utayapata katika Majmui ya al-Imamu an-Nawawi. Katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama walivyozungumza wanazuoni wetu wa fiqh, hizi kablia ambazo kwamba tumezizungumza na baadia, kablia haziswaliwi mpaka wakati uingie, na wakati ukiingia Zitaendelea mpaka wakati utoke. Wakati ukitoka na kablia zimemalizika. Nitaweka wazi masala haya. Hizi adhana, huu muadhini tunaosikia haufai kuadhiniwa ila ni lazima wakati wa swala uwe umeingia. Sisi tuswali alfajiri, adhuhuri iko mbele yetu. Haiwezekani tukaadhini adhuhuri saa 5 kwa sababu adhuhuri haijaingia. Ni lazima wakati mtu yuadhini adhuhuri uwe wakati wa adhuhuri ushaingia. Yani wakati ule akimaliza kuadhini waweza ukaswali kabisa. Isipokuwa swala ya alfajiri ina adhana mbili. Adhana ya kwanza yaweza ikaadhiniwa kuanzia nusu ya usiku, yani kuanzia saa 6 yaweza ikaadhiniwa, ingawaje alfajiri haijaingia. Adhana ya pili ni lazima iadhiniwe ndani ya wakati, yani kuadhiniwa adhana ya pili na ilhali wakati wa alfajiri ushaingia. Sasa tukizungumza kablia, ndugu zangu, twamaanisha hizi rakaa 4 za kabla ya dhuhuri hufai kuziswali ila wakati wake uwe ushaingia, na wakati ukiingia zile rakaa zitaendelea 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 mpaka wakati wa alasiri kutoka. Mathalan mimi sijaswali ya dhuhuri, lakini kablia ziko mpaka wakati wa dhuhuri ukitoka, na zile kablia nazo huwa zishaondoka. Na baadia nazo haziswaliwi ni mpaka kwanza uswali ya dhuhuri. Ukishakuswali ya dhuhuri, zile baadia ule wakati wake utaendelea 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 mpaka wakati ukitoka nazo zimetoka. Ala sabili almithal, nimeswali hapa kwetu Huda, baada nimeswali ya dhuhuri, nikatoka nikaenda Kisauni, msikiti wa Aqsa au msikiti wa Tauba au msikiti wa Swalihina. Mwida wakati wa dhuhuri haujatoka, basi ile baadia naweza nikaiswali kule kwa sababu wakati haujatoka. Lakini niko hapa hapa Huda, nimeswali ya dhuhuri, nikajishughulisha, nikazungumza, nikafanya hivi na hivi mpaka wakati wa dhuhuri ukatoka, niko hapa hapa na baadia nayo huwa ishatoka. Kwa hivyo kablia huwezi kuiswali ila ni mpaka wakati uingie, na wakati wake hurefuka mpaka kutoka ile wakati wa ile swala yenyewe. Mathalan tumesema ni adhuhuri, na baadia baada ya kuswaliwa baada ya swala, na ukimaliza kuswali wakati wake hurefuka mpaka kutoka wakati wa ile swala ambayo kwamba umeiswali. Ikisha kutoka wakati wake na ile ibada yake nayo huwa imemalizika. Hivi ndugu zangu watukufu wa Islamu, ndivyo namna alivyokuwa akifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika masala ya qablia na masala ya baadia. Mwenyezi Mungu inshallah atuafikie kila la khairi na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Inshallah Mwenyezi Mungu akipenda, kesho katika darasa yetu muongozo wa Mtume tutakuwa tukizungumzia swala ya witri khasa. Tuzungumzie kwanza fadhila za witri, na tuzungumzie kwamba si vizuri mtu kulala mpaka asubuhi imtokee na ameshindwa kuswali hata rakaa moja ya witri, na Mtume ametuambia nini katika masala haya. Kisha tuje tuizungumze witri yenyewe, ikiwa ni rakaa tatu huswaliwa vipi, ikiwa ni rakaa moja huswaliwa vipi, ni kina nani katika maimamu wanaosema witri ni lazima, asiyeswali atapata madhambi, ni kina nani wanaosema kwamba witri ni sunna, ukiweza kuswali swali, kama hukuweza usiswali. Haya insha Allah Mwenyezi Mungu akitupa taufiki na uhai, ndiyo ambayo kwamba tutakuwa nayo katika darasa yetu ya kesho. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.